Uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 ndio uliokuwa uchaguzi mkuu wa kwanza kufanyika chini ya katiba ya mwaka 2010, na hapa baadaye kulibuniwa mbinu mbalimbali za kushughulikia miungano ya kisiasa kabla na baada ya uchaguzi. Kumekuwa na miungano kadhaa toka wakati huo hadi wakati huu mwaka 2025. Mimi ni Paul Nabiswa.
These elections can only be compared with the elections of 1963, which brought independence to our country.
By the time they open those polling stations, let there be queues across this nation, queues of liberation, of Kenyans saying never again are we going to tolerate bad governance.
And we are coming here because we have come to announce a coalition of ideas between men and women who subscribe to reconciling this country to a united country and to a prosperous nation.
We are now under a new constitutional dispensation that has been passed by Kenyans. And the fundamental basis of that constitution is to give our people the freedom and the right to choose their elected representatives.
Ladies and gentlemen, I am a safe pair of hands for all Kenyans. I will offer sober, realistic, and pragmatic leadership. My DNA does not have the virus to threaten.
Kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, makundi kadhaa ya siasa yalianza kuungana kwa sababu Rais Mwai Kibaki alikuwa amemaliza muhula wake wa pili na wa mwisho, na hamu ya waliotaka kumrithi ikawa kubwa tu kwa kutumia vyama vya siasa. Yapo mambo kadhaa yaliyosukuma nguvu hizo kutumika ili kubuni miungano thabiti baada ya ile serikali ya mseto ya Raila Odinga na Mwai Kibaki ambayo ilitokana na juhudi za upatanishi zilizoongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan. Kwanza, kilichounganisha Uhuru Kenyatta na William Ruto ni kesi katika mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC waliohusishwa na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 ambapo zaidi ya Wakenya 1200 waliuawa huku lukuki wakipoteza makazi yao.
Ladies and gentlemen, it is now my pleasure to present to you my brother, my friend, Uhuru Muigai Kenyatta.
Ila kwanza kila mmoja alitakiwa kuja na chama chake. Uhuru Kenyatta alizindua chama cha TNA, akasema kuwa Eugene Wamalwa ndiye alikuwa chaguo lake la naibu rais.
Today, as we launch the National Alliance, the Alliance of Believers, a vessel in which Kenya will sail to the shores of unity, peace, and prosperity.
New Ford Kenya tukaja tukaungana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akianzisha chama chake cha TNA. Unakumbuka kwa hiyo launch nilikuwa running mate wake. Tukashikana na Mheshimiwa Ruto akiwa na URP, tukaanza vuguvugu la G7 sasa kusema kura inayokuja Mzee Kibaki akimaliza aende nyumbani na Mzee Raila na Kalonzo, vijana sisi tunachukua ushukani. Tukaleta ile mambo ya generational change. Vuguvugu hiyo ilikuwa inaitwa G7. Tukiwa vijana mawaziri vijana watatu kwa serikali ya Kibaki. Mheshimiwa Uhuru alikuwa waziri wa fedha na deputy prime minister.
Mheshimiwa Ruto alikuwa waziri wa kilimo, baadaye akaenda kuwa wa higher education, nami nilikuwa waziri wa haki na masuala ya katiba. So tulipoanza hiyo vuguvugu sasa kuja kwa ile kura ya 2012 2013, ndio sababu tukaja sasa tukafaulu kuleta ile generational change na Mheshimiwa Uhuru akaingia, lakini wakati huo Mheshimiwa Ruto alikuwa ameni displace kama naibu wa Uhuru.
William Ruto naye alikuwa akahama ODM ya Raila Odinga baada ya kufukuzwa kazi ya waziri wa elimu ya juu. Na kwa upande mwingine, Raila Odinga wa ODM, Stephen Kalonzo Musyoka wa Wiper Democratic Movement na mwenzao Moses Wetangula wakaungana wakitaka kupambana na kundi la kina Ruto na Uhuru Kenyatta. Moja kwa moja Uhuru Kenyatta na William Ruto wakafanya maagano ya kushirikiana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Wakaamua kitovu cha mapatano hayo kiwe Nakuru. Wengine waliopatikana katika meno ya ICC wanajumuisha aliyekuwa mwenyekiti wa ODM Henry Kosgei, mkuu wa polisi wakati huo Meja Jenerali Hussein Ali, aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura na mtangazaji wa redio wa kituo cha Kass FM Joshua Arap Sang. Mara ya kwanza utawala wa Kibaki hukuonesha nia ya kuunga mkono ushirikiano huu ambao baadaye ulibadilika na kuwa muungano wa Jubilee. Waliokuwa karibu na Kibaki walikuwa nadhania kuwa Musalia Mudavadi alikuwa na nafasi nzuri ya kumrithi Kibaki kwa sababu hakuwa na madoa ya siasa. Uhuru na Ruto walikuwa wageni wa Hague kuelezea walichokuwa wakijua kuhusu ghasia za baada ya uchaguzi. Naye Raila alikuwa akatazamwa kama mtu aliyempa tabu Rais Kibaki katika kipindi chake cha kwanza na hata muhula wa pili, Raila akiwa waziri mkuu katika serikali hiyo. Na Mudavadi pia akawapata wafuasi wake na kubuni muungano wa amani ambao ulijumuisha chama chake cha UDF, yani United Democratic Front, New Ford Kenya ya Eugene Wamalwa sawa na Gideon Moi.
My DNA does not have the virus to threaten or to revenge and to discriminate against any Kenyan. I have the will and determination to create a collective and consultative government that represents all Kenyans.
Uhuru Kenyatta awali alikuwa ameonyesha nia ya kumuunga mkono Mudavadi, lakini akabadili fikra na kusema kuwa alikuwa akakabiliwa na pepo wa kukosa msimamo.
Kibaki amefanya kazi kweli ya uongo? Si ni kweli? Wakati sasa tunakaribia huu uchaguzi, wakati mzee wetu Kibaki anaenda kuretire, ambaye inabaki.
Katika kura hizo muungano wa Jubilee uliushinda ule wa CORD, yani wa Raila Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka na Moses Masika Wetangula, vyama vikuu vikiwa ODM, Wiper na Ford Kenya.
I, Uhuru Kenyatta.
CORD ilipinga matokeo hayo mahakamani, japo mahakama ya juu zaidi ikatupilia mbali kesi hiyo, na Uhuru Kenyatta akakabidhiwa ala za kazi kuchukua ubwana wa nchi kutoka kwa Mwai Kibaki ambaye alikuwa katawala kutoka mwaka wa 2002 hadi mwaka 2013. Makubaliano kabla ya kura hizo yalikuwa Raila angekuwa rais, Kalonzo awe naibu wake na Wetangula awe kiongozi wa wengi katika bunge la Senate. Kutokana na idadi kubwa ya Jubilee katika bunge la Senate, Wetangula akawa kiongozi wa wachache katika bunge hilo.
Tuko pamoja. Jubilee. Tuko pamoja.
Tume mpya ya uchaguzi ilibuniwa mapema mwaka 2017 ikiongozwa na Wafula Chebukati. CORD ilitafuta maarifa zaidi ya kujistawisha na kumchukua Musalia Mudavadi wa chama cha ANC. Wakaungana na ODM ya Raila Odinga, Ford Kenya ya Moses Wetangula na Wiper Democratic Movement ya Kalonzo Musyoka katika hatua ya kuibandua Jubilee. Jubilee Pia ilikuwa na mseto wa vyama, lakini wakuu wa muungano huo alikuwa William Ruto na Uhuru Kenyatta, na wakakubaliana kuwa vyama tanzu vivunjwe, waingie katika mashua moja na wakabuni chama cha Jubilee. Wapo washiriki wengine waliokataa kuvunja vyama vyao kama vile seneta wa Baringo Gideon Moi ambaye pia ni kiongozi wa chama cha KANU.
Kamwe kwamba hatutavunja chama chetu, tutaendelea vile vile kama KANU, na wale ambao wanafikiri wanajua wanaweza kulazimisha wengine, basi utakutana na wanaume wengine. Mambo ya lazima hatutakubali.
Baada ya utawala wa Uhuru kupata ridhaa ya kuongoza nchi kutoka kwa Mwai Kibaki, Uhuru alizidi kupata upinzani kutoka kwa CORD ambayo ilikuwa imempangia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Kwanza muungano huo ukaongoza kampeni kali ya kuvunjilia mbali tume huru ya uchaguzi na mipaka kwa madai kuwa ilikuwa ikipendelea utawala wa Jubilee na ungesaidia kuiba kura katika uchaguzi mkuu. Juhudi za makusudi zilifanywa na muungano huo. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kukusanya saini ili kushinikiza kufanywa kwa kura ya maamuzi, wakati huo wakipata mshirika zaidi Martha Karua ambaye alikuwa kiongozi wa NARC Kenya. Mchakato huo uliharamishwa na IEBC ambayo ilisema kuwa saini zilizochukuliwa hazingeweza kuthibitishwa. Hatua ya pili ilikuwa kuongoza maandamano ya kuiondoa tume hiyo ya Isaac Hassan, na Raila, Wetangula na Kalonzo wakawa katika mstari wa mbele kuhakikisha hilo linatukia. Walisaidiwa pakubwa na viongozi wengine wa siasa kama vile maseneta James Orengo wa Siaya wakati huo na mwenzake wa Machakos Johnson Muthama kufanikisha hilo na likatimia mwaka 2016. Hata hivyo, kabla ya uchaguzi huo kulikuwa na ufa katika CORD. Kalonzo Musyoka alikuwa amesema huo ulikuwa wakati wake, naye Moses Masika Wetangula akasema wakati wa Raila ulikuwa umefika mwisho.
Ile kiongozi shupavu ambaye tuko naye katika CORD pia ni Kalonzo kama Raila. Lakini unajua Kalonzo ametosha kuongoza sisi kama rais, lakini sisi kama watu wa Nyanza pia tunalia, tunasema Roho Mungu, Roho Mtakatifu aingie kwa roho ya Kalonzo, awachie baba yangu Raila safari moja tu, kwa sababu Raila naye amehangaika hii nchi miaka mingi. Sasa tukizika yeye namna hii kaburi bila kuwa rais, yeye pia ataenda na chuki kaburini. Sasa tunataka aende kama roho yake iko safi, amekuwa rais ya Kenya, aende aongee na Mungu huko mbele.
Musalia Mudavadi aliingia rasmi katika muungano mpya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 na wakabuni muungano wa NASA ambao ulibabaisha serikali ya Uhuru Kenyatta. Vigogo wengine walikuwa ni Raila Odinga, Moses Wetangula na Kalonzo Musyoka, alafu akamjumuisha gavana wa Bomet siku hizo Isaac Ruto. Walikuwa na wingi wa matumaini kuwa wangeishinda Jubilee. Makubaliano tangulizi yalikuwa Raila awe rais, Kalonzo naibu wake na kisha Musalia Mudavadi awe mkuu wa mawaziri. Hivyo Musalia akatwikwa jukumu la kuwa kiongozi wa kampeni za Raila.
Hii ni heshima kubwa, heshima kubwa sana ambayo hawa ndugu zangu wamenifanyia kwa kuniweka niwe kama yule ambaye atabeba bendera ya muungano wa NASA katika michuano ambayo inakuja. Sisi tuko kama timu ya pembe tano, the Pentagon. Wamenipatia mimi ile armband ile ya captain.
Uchaguzi huo kwa mara nyingine Jubilee ilishinda. Kesi ikapelekwa katika mahakama ya juu zaidi nchini ikiongozwa na Jaji Mkuu David Maraga, ambayo ilitupilia mbali uchaguzi huo kutokana na kile kilichotajwa kuwa wizi wa kura. Jambo hili liliwakuna mno vichwa viongozi wa Jubilee.
Leo imeanza safari rasmi ya Rais Uhuru Kenyatta kuapishwa tena baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 Awe rais wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka mingine 5 tena.
Sisi haja yetu sio jamii hii au ile. Sisi haja yetu ni jamii zote 42 za taifa la Kenya.
NASA ilikataa kushiriki katika marudio, hususan katika ngome za Raila Odinga, na Uhuru Kenyatta akatangazwa mshindi na kuchukua muhula wa pili.
Wakakaa pale kwa miaka 4, sio na nusu. Sasa mbona wakati hii hawawezi kukubali uamuzi wa hiyo mahakama? Kwa nini hawawezi kukubali? Mbona wanaanza sasa kutusi mahakama?
Ndugu Raila, kuja hapa, mimi ni commissioner wa oath, ukicheza nitakuapisha saa hii.
NASA ilikataa kutambua ushindi wa Ruto na Uhuru, na Raila akajiapisha kuwa rais wa watu wa Kenya.
I, Raila Amolo Odinga.
Viongozi wenzake wakajitenga na shughuli hiyo, yaani Kalonzo, Wetangula na Mudavadi. Hati hiyo ya kiapo iliandaliwa na wakili Willis Otieno, mchakato ukisukumwa na aliyekuwa seneta wa Siaya James Orengo sawa na Miguna Miguna.
Hakuna makosa tulifanya kisheria kupea baba kiapo ya kuwa the people's president, na ilifanyika hadharani Uhuru Park, hakujificha. Wananchi walikuwa hapo halaiki karibu 100,000. Alikuja wakakula kiapo mchana hadharani, sio usiku. Mimi nilifurahia hiyo contribution yangu, nikaona ya kwamba saa zingine kama serikali ama wale ambao wako kwa ushukani serikali hawataki kusikia yale ambayo wananchi wanasema, lazima muonyeshe the open defiance.
Kwa siku chache kutoka hapo, uhasama ulishamiri kati ya Jubilee na wafuasi wa Raila Odinga. Raila Odinga alianza kufanya gumzo ya faragha na Rais Uhuru Kenyatta, na ilipofika Machi tarehe 9 mwaka wa 2018 kukawa na salamu za mapatano kati ya Raila na Rais Uhuru Kenyatta. Raila aliwatenga viongozi wote wa NASA kwa hilo.
And this is what me and my brother have agreed, that starting today, we will begin a process of bringing our people together. And that will give us a life cycle that is beyond the 5 years that we have established for ourselves.
Ajenda kuu wakati huu ilikuwa ni kubuni utangamano wa kitaifa, kisiasa na kitaasisi maarufu kama BBI. Kukawa na juhudi za kuifanyia katiba marekebisho, lakini mchakato huo ukaharamishwa na mahakama zote za nchi na kusema kuwa hukuzingatia kanuni zinazohitajika za kuandaa kura ya maamuzi. Dhamira ilikuwa ni kupanua serikali ili jamii zote zifaidi na mgao wa nyadhifa serikalini miongoni mwa mambo mengine. Pindi baada ya Raila na kakake kisiasa Uhuru Kenyatta jinsi walivyoitana siku hizo na kukurubiana walivyotaka katika hafla za hapa na pale, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula ambaye alikuwa katimuliwa katika nafasi yake ya kiongozi wa wachache katika bunge la Senate kutokana na ndoa kati ya Uhuru na Raila, Gideon Moi wa KANU wakabuni muungano uliojiita One Kenya Alliance sawa na Kalonzo Musyoka, ukakubaliana kumuunga mkono mgombea mmoja katika chaguzi ndogo kupambana na Raila Odinga. Kwa mfano, walimpigia debe mbunge wa Matungu Oscar Nabulindo kupitia chama cha ANC sawa na mwenzake wa Kabuchai Majimbo Kalasinga.
Delegates, tafadhali, tafadhali, ukifika nyumbani wahakikishe kwamba Ford Kenya huko mashinani iko na nguvu ya kutosha, kwa sababu nguvu ya Ford Kenya ni nguvu ya KANU, nguvu za Ford Kenya ni nguvu ya ANC, nguvu ya Ford Kenya ni nguvu ya Wiper, nguvu ya Ford Kenya ni nguvu ya One Kenya Alliance.
We as Ford Kenya will leave no chance in joining other Kenyans of goodwill in bringing together the unity of our country.
Baadaye Martha Karua wana Kenya na Cyrus Jirongo walijiunga na kundi hilo, ila Mudavadi na Wetangula wakajiondoa. Wote wawili wakasema wangegombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na vyama vyao vikawaidhinisha kwa hilo. Hata hivyo, waliungana na kundi la Ruto kupitia muungano wa Kenya Kwanza na wakakubaliana kuwa wangepata asilimia 30 ya nyadhifa katika serikali ya Ruto endapo angebuni serikali. Wakati huo, kulingana na afisi ya msajili wa vyama vya siasa, muungano wa Kenya Kwanza ulijumuisha washiriki wakuu kama vile Democratic Party of Kenya DP ya Justin Muturi, UDA ya William Ruto, PAA ya Amason Jeffah Kingi, Ford Kenya ya Moses Masika Wetangula, ANC ya Musalia Mudavadi na Maendeleo Chapchap ya Daktari Alfred Mutua, kati ya vyama vingine 17 vya muungano huo. Hata hivyo, muungano wa Azimio la Umoja ukiongozwa na Raila Odinga ulifanya usuhuba wa siasa na zaidi ya vyama 20 na kubuni jeshi kubwa la kabiliana na washirika wa William Ruto. Nguzo kuu la Azimio zilijumuisha ODM ya Raila Odinga. Kalonzo Musyoka alibeba mikoba ya Wiper Democratic Movement. Martha Karua alikuwa mwakilishi wa Kenya na Charity Ngilu alibeba dhamana ya NAK katika muungano huo. Wanachama wengine walioipa ridhaa Azimio kuvitumia katika safari yake ya kuingia Ikulu ni pamoja na DAP Kenya Eugene Wamalwa na Jubilee ya Uhuru Kenyatta ambaye alitaka kumwachia kwa dhati Ikulu Raila Odinga. Katika mikimbio hiyo ya siasa na hekaheka za hapa na pale, UDA ilishinda ODM katika hesabu ya kura na Rais Ruto kutangazwa rais. Upinzani wa Raila Odinga ulikatalia mbali matokeo hayo na kuanza kujipanga kwa maandamano ambayo yalifanyika mapema mwaka 2023 kupinga utawala wa Ruto. Hata hivyo, Raila walikubaliana na Ruto kusitisha makabiliano na Kenya ikamuidhinisha kugombea wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AU katika uchaguzi uliofanywa Addis Ababa Februari mwaka 2025 na Raila Odinga akapoteza kwa Mahmoud Ali Youssouf kutoka Djibouti. Zipo sababu zilizomfanya Ruto kutaka ushirikiano na Raila. Kwanza, maandamano ya vijana wa Gen Z mwaka uliopita uliifanya serikali yake kuwa dhaifu na ilihitaji muhimili wa kuishikilia isije ikakosa sauti, na kwa sababu hiyo akawateua wakuruba wa Raila kuwa katika baraza lake la mawaziri baada ya kulivunjilia mbali baraza lake kwa msukumo wa Gen Z mwaka wa 2024.
Mimi nawashukuru viongozi wale wengine wote ambao tumekubaliana ya kwamba tunatembea pamoja.
Na kwa kuwa Ruto analenga uchaguzi wa mwaka wa 2027, alifanya maagano na chama cha ODM na kutia saini mkataba wa ushirikiano kati ya ODM na UDA, hafla iliyofanywa katika ukumbi wa jumba la mikutano la KICC Machi 18 mwaka 2025. Si hayo tu, baada ya Raila kuingia mkataba na serikali ya UDA, wenzake wa upinzani walijenga jumuiya yao mpya ya siasa na mpango huu ukapanuka hata zaidi baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kutimuliwa afisini kwa baraka ya mabunge yote mawili, yaani seneti na lile la kitaifa, na Gachagua akabuni chama cha DCP. Na kazi kuu ya muungano huo ambao bado hujatoa jina mwafaka ni kumtaka Ruto na Raila wapotee katika ramani ya siasa kipenga cha uchaguzi wa mwaka 2027 kitakapopulizwa.
Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo.
Wengine waliotajwa katika kundi hilo ni pamoja na aliyekuwa waziri wa usalama wa taifa katika serikali ya Uhuru Kenyatta, Daktari Fred Matiang'i, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, Na kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, kiongozi wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua, Daktari Mukhisa Kituyi, Stephen Kalonzo Musyoka miongoni mwa wengine. Bila shaka miungano ya siasa za Kenya ina historia ya ajabu, lakini kuu zaidi ni kujitafutia ushindi katika uchaguzi mkuu. Jambo lisilopingika ni kuwa tutashuhudia mifumo tofauti ya miungano kabla na baada ya uchaguzi wa mwaka 2027. Paul Nabiswa, makala ya Mikoba ya Demokrasia, NTV.